Hizi ni siri 10 wanazotumia matajiri wa Kariakoo kuendelea kuwa matajiri na kutoshikika. Hapa nilipo nyuma yangu, hatua chache tu unakuwa umefika Kariakoo. Huko kuna matajiri wengi sana, na hizi siri ukizijua hata wewe inaweza ikakusaidia ukaweza kutengeneza utajiri kupitia yoyo biashara ambayo unaifanya. Siri ya kwanza, matajiri wengi wa Kariakoo huwa wanafanya group buying. Napozungumzia group buying, wanaungana matajiri 5 mpaka 10, wanaunganisha mitaji yao, wanaagiza mzigo kwa pamoja China. Kwa mfano unakuta labda ni wauzaji wa duvet wanaunganika, unakuta huyu ana milioni 100, huyu ana milioni 200, huyu ana milioni 300, huyu ana milioni 500, wanaagiza mzigo. Unakuta hawa wanaenda mmoja labda anaenda China, ananunua mzigo labda kila mmoja ametoa labda shilingi milioni 100 100 au milioni 200 200, milioni 200 kwa watu 10, tayari hapo wana bilioni 2. Unakuta wanaenda wananunua duvet za shilingi bilioni 2, wanakuja wanazimwaga hapo Kariakoo pap. Alafu wewe unatoka hapo unaenda China labda na mtaji wako wa shilingi milioni 50. Unadhani kwamba wewe utafanana na wao kwenye bei. Unakuta bei ambayo kwanza umeenda kununua China haifanani na bei ambayo wao tu wanaiuza hapo Kariakoo. Kwa hiyo hii group buying ndio mara nyingi wamekuwa wakiitumia na kufanya watu wengine wasiweze kuwashinda kwenye eneo la bei. Wewe una marafiki ambao mnafanya biashara pamoja, mnaweza mkatumia hii mbinu mkaungana. Nimeona pia hata matajiri vijana ambao wanatoaga siri mtandaoni, wengi waliungana hata wawili watatu wakanunua bidhaa China kwa pamoja walivyounganisha mitaji yao. Hii ni mbinu ambayo wanaitumia zaidi matajiri wa Kariakoo. Mbinu ya pili ni kuchukua mikopo kwa malengo mahususi. Ngoja nikwambie, moja ya mbinu ambayo matajiri wanaitumia ni kutumia pesa za watu wengine kuweza kupata pesa zao. Na kitu ambacho wanakifanya, wakati wewe pesa unaona kama vile imekutosha, unaipeleka benki, wao wanaenda wanaichukua ile pesa, wanaenda wanachukua mizigo mikubwa, kwa sababu wanapochukua mizigo mikubwa wanapata bidhaa kwa bei ambayo ni ndogo zaidi. Wachina wako hivi, unapokuwa na mtaji mkubwa au kadri unavyozidi kuchukua mzigo mkubwa, bei inapungua zaidi. Kwa hiyo matajiri wamelijua hili, ndio maana wanachukua pesa zako benki, wanaenda wananunulia mizigo, wanatengeneza faida ambayo ni nzuri zaidi. Siri ya tatu ambayo wanaitumia, wana wateja wakati wakubwa na mawinga ambao wapo Kariakoo pamoja na wafanyabiashara wale wakubwa wa Kariakoo. Kwa hiyo unakuta mzigo ukishafika Kariakoo, moja kwa moja wale watu wanatumiwa tu taarifa. Unakuta kuna mfanyabiashara mkubwa yuko Kigoma, yuko sijui Sumbawanga, yuko Katavi, anatumiwa tu taarifa kwamba kuna mzigo mpya umeingia, labda ni wa viatu, labda ni wa raba, au unakuta ni watu ambao unakuta wanachukua mizigo hata milioni 10, milioni 20, milioni 50 kwenye ule mzigo. Kwa hiyo unakuta mzigo unaisha haraka kwa sababu wana wateja wale ambao ni wakubwa. Siri ya nne, wanachukua fast moving product. Wanajua ni bidhaa gani ambazo zinatoka sana. Hasa hasa huwa wanatembea na bidhaa zile za fashion. Kuna fashion mpya ambayo imeingia, labda ya nguo, labda ya jeans, vile vitu ambavyo vinatoka haraka haraka, vyombo, electronics zile ambazo zinatoka haraka haraka, ndio vitu ambavyo wanaviuza. Wenyewe lengo lao huwa hawapendi kukaa na pesa, wenyewe wanataka ile pesa endelee kukaa kwenye nini, kwenye mzunguko. Ndio maana unakuta karibia kila wiki kuna mzigo mpya ambao umeingia. Hawaangalii zile product ambazo zitakaa muda mrefu, wanaangalia zile product ambazo zinauzika haraka. Siri ya tano ambayo wanaitumia, wenyewe wanacheza zaidi na misimu. Wakati wewe unatarajia kuagiza miti ya Christmas mwezi wa 11, wanaagiza mzigo kabla ya msimu ambao ni high peak. Kwa hiyo unakuta watu wameanza kununua miti ya Christmas mwezi wa 11, wenyewe tayari miti ya Christmas wako nayo. Watu wameanza kununua mabegi ya shule mwezi wa 12, tayari wenyewe mabegi ya shule wako nayo. Ni tofauti na watu wengi ambao unakuta ile wiki ambao wanafunzi wanafungua shule ndio unakuta na wenyewe wanashusha mizigo kwa ajili ya wanafunzi. Kwa hiyo hakikisha kwamba pia na wewe unatumia hii siri ya ao wa matajiri wa Kariakoo. Siri ya sita ambao wanaitumia wenyewe huwa wanatengeneza team ambazo ni za kuaminiana. Ninazungumzia wafanyakazi wale wa kuaminiana. Ambacho sasa kinafanyika ni kwamba wale wafanyakazi wa kuaminiana wenyewe hawafanyi kama sisi watu wengine ambao unakuta kila mwezi unaajiri mtu mpya. Wanakaa na wafanyakazi kwa muda mrefu ili waweze kuzoeana, waweze kuaminiana, lakini pia waweze kujua hatua na system zote ambazo mara nyingi zinakuwa zinatumika katika kutoa mizigo, lakini pia masoko, lakini pia uendeshaji. Hawafanyi kazi ya kuwa wanafundisha wafanyakazi wapya kila siku. Hii ni mbinu nzuri ambayo mimi nimeipenda kwa sababu unapokuwa unafundisha kila mwezi mtu kuanza upya inakuwa inakurudisha nyuma. Lakini jambo la saba, mara nyingi wao huwa Hawana shovu za mitandaoni na wanaishi maisha ambayo ni simple kabisa. Unaweza kukutana naye dukani ukadhani sio mmiliki wa duka, ukadhani labda ni storekeeper, kumbe yeye ndio mwenye duka, lakini winga ndio ambaye ndio storekeeper au ndio ambaye hana duka. Na unaweza kukuta muda mwingine labda winga anakuja pale anakuhudumia, na huwa wanawaamini pia mawinga kwa sababu ndio wanaletea wateja wengi sana. Kwa hiyo unaweza kukuta pale winga anakuja anakuhudumia kila kitu, anakupatia mpaka risiti, yeye yule bosi amekaa. Siri ya nane, mara nyingi wanakuwa wana washirika wa kibiashara. Unaweza kukuta labda ni Wachina, unaweza kukuta labda ni viwanda ambao viko kule nje. Na mara nyingi hao washirika wa kibiashara wanaweza hata wakawakopesha mzigo, alafu wao wakiuza ndio wanakuja kulipa. Kwa hiyo unakuta labda amenunua kontena 5, alafu anaongezewa na kontena 5 nyingine. Kwa hiyo baada ya kuwa ameuza zile kontena 5 zimeisha, anauza na zile kontena nyingine. Wakati anaenda kuchukua tena mzigo ndio analipa deni lao. Kwa hiyo unakuta wanapata mzigo ambao ni mkubwa sana kwa bei ambayo ni ya chini, au muda mwingine wanauza mzigo hata ambao bado hawajaumiliki. Na hii ni moja ya siri kubwa ambayo wanaitumia matajiri, kutumia mali na vitu na mitaji vya watu wengine kuweza kupata pesa zaidi. Na siri ya mwisho sasa ambayo mara nyingi wanaitumia wenyewe, huwa wana watu ambao wanafuatilia taarifa. Kwa mfano juu ya trend, bidhaa gani mpya ambazo zinaingia. Kwa mfano kuna kipindi ambapo smartwatch wakati zimeingia, au matajiri unakuta walikuwa wamenunua kwa bei ambayo ni ndogo sana, labda unakuta wamenunua smartwatch kwa shilingi 17,000, lakini kwa sababu Tanzania zilikuwa bado hazijafika, wanauza bei ambayo ni nzuri. Kwa hiyo mara nyingi wana watu ambao wanafuatilia taarifa. Huu tunaita ni ujasusi wa kibiashara, wana taarifa. Wakati wewe uko busy kufuatilia kitu gani ambacho kina trend, kitu gani ambacho fulani katoka na nani, nani katoka na nani, wao wanafuatilia ni bidhaa gani ambayo mpya inaingia sokoni. Hebu niambie, kwenye hizo siri ambazo wanazitumia wafanyabiashara na matajiri kuendelea kwa matajiri wakubwa Kariakoo, ni siri gani ambayo wewe umeipenda na unatamani upate mtu wa kukuelekeza zaidi? Na mimi nitakuwa tayari kukuelekeza zaidi. Niambie hapa kwenye comment, itakuwa ni vizuri zaidi. Usisahau kulike na kusubscribe ili video ambayo inafuata uwe wa kwanza kuiona.